Ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamee na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana, watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili pamoja na mingi ya aina hiyo. Sababu ya pili, kama ukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu. Ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka bango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe, ningedhalilika na kuchekwa mno, ila bado umeninyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili. Nikili tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinafanya naitwa Harmonize, aliyesimama na kuomba msamaha hadharani. Ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila kukuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo nipo hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti. Saa 2 usiku akawa ameweka love. Ebana, hiyo ni post ambayo ameandika mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wana kipaji, na amepost hivyo akiwa amesindikiza na cover ya wimbo wake ambao unafahamika kama You, ambao ameimba yeye chini ya record label ya Konde Music Worldwide, na anasema kwamba wimbo huo utapatikana Audiomack, lakini utapatikana Amazon Music, utapatikana iTunes, Boomplay, YouTube, Spotify, Tidal pamoja na Deezer. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya WCB Wasafi, I mean ya Konde Music Worldwide, atakuwa ameandika wimbo huo special kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, wengi tukimfahamu kama Mama Paula. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, sio mara ya kwanza Harmonize kumwandikia nyimbo Kajala. Tunajua Mtaje ni nyimbo ambayo alimwandikia Kajala, lakini kuna nyimbo nyingine pia ambayo alimwandikia Kajala baada ya kuachana ilifahamika kama Vibaya, na hii You itakuwa ni nyimbo ya tatu ya Harmonize kwenda kwa Kajala kwa ajili ya kuweza kumuomba aweze kurudiana katika mahusiano yao ya kimapenzi kama ambavyo ilikuwa zamani. Baada ya Harmonize kuwa amepost hicho alichokiandika ambacho nimekusogeza nacho, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kudondosha comment zao. Mtu ambaye anafahamika kama Janet kasema sijasoma mimi, lakini Buzinol kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema Balesa, huyu kasema kwa sitaweza kusoma ili ni tangazo, kaweka emoji za fire. Lakini huyu pia Huyu mwingine akasema kaka, mwachie kidogo mzee wa Amagogelit apumue, ambaye ni Diamond bila shaka. Huyu mwingine akasema Konde Boy for everybody, kama Jizafayo akasema baba kila la heri, Harmonize more hit. Mwingine akasema watu wanapenda hui. Mwingine akasema jamani, utasamehewa ukiwa umechoka. Mwingine akasema hata mimi na sitaweza kusoma hii. Mwingine akasema jamani, nimepunguza vigezo vya kuolewa, sasa hivi namtaka mtu anayepumua tu. Mwingine akasema yamekuwa hayo tena. Mwingine akasema umetisha Makonde. Mwingine akasema kumekucha, kaeka emoji za fire. Huyu mwingine kaeka emoji za fire pia. Lakini huyu mwingine akasema woyo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mpaka nazama mitamboni. Post hii ilikuwa ina takriban likes 14,456, huku comments zaidi ya 1663 zikiwa zimeidondokea post hiyo, na ilikuwa imemaliza masaa mawili katika mtandao wa Instagram ya Harmonize ambayo ina takriban followers milioni 8 na laki mbili, huku location ya Harmonize ikiwa inasoma Konde Gang HQ. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kuhusiana na Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Maybe wanaweza wakarudiana wakatengeneza chemistry kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa na chemistry moja safi, ni moja kati ya couple ambayo iliweza kutrend kinoma noma na kuweza ku make headlines hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. As we all know kwamba Jeshi pamoja na Harmonize waliweza kufanya vitu vingi ambavyo viliwaunganisha, ikiwemo kuweza kuchora tattoo za pamoja, ambapo kwenye shingo huyo alichora K na huyo akachora H, na vitu fulani kama hizo viliendelea kuhappen kumhusisha mtu mzima Jeshi Tembo pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata kutokana kwamba si kazi yetu unawaga ni ile ile tu ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanyia poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. By the way, shout kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love kwenye comment section, lakini wananchi pia kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section. 256 tuna appreciate what you are doing. We do say thank you for each and everything. I do say thank you na sign out. Boom shakalaka, mnakuwa mnatisha kinoma noma like nobody business. Na sign.